Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kabla ya kuendelea tupate ombi. Tuombe. Yesu, asante kwa sababu unatupenda. Jioni hii tena ruhusu tunapojifunza somo hili wako mtakatifu awe mwalimu wetu katika jina lako. Amina.
Amen.
Walimu, Mwalimu Machim pamoja na Mwalimu Henry.
Naam.
Leo tuna kichwa cha somo kinachosema malaika Akawizwa.
akawizwa.
Tungeweza kumweleza nini mtazamaji? Karibuni.
Asante.
Karibu Mwalimu Machim.
Asante, nashukuru sana. Somo letu ndugu mtazamaji linasema siku ya leo Jumapili hii ni kwamba malaika akawizwa. Ni malaika yupi? Na tunaweza kujua ni malaika gani kutoka kwenye Danieli, kitabu cha Danieli 10 mstari wa kwanza hadi wa 14. Hebu mmoja nisomee, Mwalimu Method nisomee hapo haraka haraka.
Danieli 10:1 hadi 14 anasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya mle mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayopata watu wako katika siku za mwisho.
Ndugu mtazamaji, malaika akawizwa. Malaika aliyekawizwa ni nani? Malaika aliyekawizwa ni malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli alikawizwa kwa siku 21. Na tunakumbuka somo letu ni la wiki hili, masharti ya pambano. Na siku ya leo tunajadili malaika akawizwa, na alikuwa ametumwa na Mungu kupeleka ujumbe kwa Danieli. Danieli hajapokea ujumbe kwa siku 21. Sasa tunachoangalia masharti gani ambayo yana Yalisababisha mpaka akakawizwa. Anasema kwamba hapa chini anasema hivi, ili pambano kama hilo litokee ni lazima Mungu awe hatumii uweza wake wote. Mtu mwingine anaweza akasema kama malaika alikawizwa maanake Mungu hana uwezo. Hapana. Hili pambano liko wanasema liko huru, kwamba kuna huru ambao umetolewa ambao Mungu unamzuia kutumia uwezo wake, kwa sababu akitumia uwezo wake huyu mtu inabidi atakuwa amenyimwa, atakuwa anaongozwa kama roboti. Adui lazima apewe pia uhuru na uwezo halisi, visiondolewe kwa ghafla. Na ndio maana Ibilisi shetani alipotolewa mbinguni hakuondolewa uwezo. Kwa hiyo sharti lingine ni kwamba shetani lazima asiondolewe uwezo wake, yaani kwamba sio kwamba mimi uniondolee uwezo alafu niambie tupigane. Yaani mfano kama wewe uniambie uninyime chakula alafu wewe ule alafu useme tupigane. Kwa hiyo kinachojengwa kwamba hapa shetani aliachwa na uwezo ule ule, sawa, na mtu akapewa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wakati malaika anatumwa kupeleka taarifa kwa Danieli, kilichozuiwa alizuiwa kwa siku 21. Ni kwamba kumbe pambano tunalopiga sisi duniani, tunachoweza kujua ni kwamba hata kama ndugu mtazamaji unaomba vitu, unaomba maombi yako kwa Mungu, ni kwamba ombi lako linaweza likawa ni ombi ambalo kabisa linatakiwa kujibiwa kwa wakati, leo au kesho. Lakini kuna vigezo. Kwanza, kitu cha kwanza ujue kabisa kwamba ombi linajibiwa sio kwa kulazimisha, bali kwa uhuru. Kwa sababu hapo hapo shetani anataka kumshtaki Mungu kwamba wewe unavuka mipaka ambayo tumewekeana. Kwa hiyo tunachojifunza leo ni kwamba tunatakiwa tujue tuko kwenye pambano, tuombe bila kukoma, tukijua kwamba shetani aweza kuzuia hata malaika. Kwa tupambane tukiomba, tukijua kwamba Mungu, ukisoma chini hapa anasema kwamba alishuka nani? Mikaeli.
Mikaeli
Akafanyaje?
akamsaidia.
Akamsaidia. Mikaeli, ndugu mtazamaji, hapa ni Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo alitoka akaje kumfanyaje? Kumsaidia. Maana yake ndio maana tunawaambia kwamba unapoomba, omba kupitia jina la Yesu Kristo, ndipo utaweza kusaidika. Asante.
Asante Mwalimu Machimu, karibu Mwalimu Andrew.
Asante. Naomba nichangie pia hapo katika kipengele hicho kwamba tunaona kwamba kuna masharti fulani yanayowekwa, lakini japokuwa kuna hivyo vigezo vinavyowekwa, japokuwa havijatajwa moja kwa moja ni vigezo gani, havijaainishwa katika kisa hiki cha Danieli kwamba huyu malaika anazuiliwa kwa siku 21. Lakini katika fungu la ngapi la 14 tunaambiwa kwamba Mikaeli anakwenda kumsaidia huyu malaika ili apeleke nini? Afikishe ujumbe. Kwa nini aende akamsaidie? Maana yake kwamba kunaonekana kwamba kulikuwa na vigezo ambavyo katika hizi pande mbili, hii upande wa Mungu na upande wa shetani, kuna mmoja umekiuka vigezo. Ni upande upi sasa? Ni upande huu wa shetani, ambapo kwamba huyu malaika anamwambia kwamba bana, sasa mimi malaika amekuja kunisaidia, na mimi nikitoka hapa kukupa ujumbe narudi tena tuende tukamshughulikie vizuri. Kwa nini? Kwa sababu amekiuka vigezo. Japokuwa hapa hatujatajiwa vigezo ni vipi, lakini tunaona kwamba hata malaika wa Mungu, zile nguvu za uovu zinavyokuwa zimezinga katika mazingira yetu, ujumbe wa Mungu ambao tulikuwa tukipiga magoti tumuombe Mungu kwamba muda ule ule tayari information ilikuwa kwamba tupate majibu siku ile ile, lakini shetani ana intervene, anaingilia, anaziba tusipate nini? Tusipate majibu immediately kama vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kwamba kutupatia. Tunaona mfano wa namna hii kwamba siku ile alipopiga magoti tu kuomba, siku hiyo malaika alitumwa kwenda kupeleka nini? Kupeleka feedback. Lakini huyu akaanza kuzuia. Hasa anazuia, lakini akakiuka nini? Anakiuka vile vigezo ambao hatujatajiwa. Nadhani katika siku zinazofuata mbele tutaanza kuona vigezo baadhi ya vile vinavyozungumziwa katika kuhusiana na hili pambano. Asante.
Asante sana Mwalimu Henry. Ndugu mtazamaji, napoendelea kujifunza somo hili, najua wakati mwingine unaweza kuwa na maswali mengi ambayo unajiuliza. Basi usisite kutuma maswali hayo katika channel yetu na Mungu atakubariki sana. Kesho tena tutakuwa na somo linalosoma joka wa Ufunuo.
Amen.
Unamfahamu? Unataka kumfahamu Usikose kesho katika chaneli yetu, muda ni saa 2 kamili usiku. Mungu akubariki sana. Mwalimu Machim, tupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumbaji wetu. Baba, tunaomba mtazamaji anapokuwa anafuatilia masomo haya ili apate kujifunza wewe. Baba, tunaomba malaika wako wa kumsaidia na Roho Mtakatifu akaambatane naye, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.